Bila shaka utakuwa hujambo sana na karibu sasa nikupe taarifa kutokea hapa jijini Mwanza. Kama kawaida, licha ya jitihada mbalimbali zilizopo katika kukabiliana na tatizo la mimba za utotoni, lakini bado mila na desturi zimetajwa kuwa ni moja ya changamoto inayokwamisha jitihada hizo. Hii ni kutokana na kwamba tatizo la mimba za utotoni limeendelea kuleta athari katika jamii, ikiwemo kuongezeka kwa talaka zinazotokana na vijana wa kike kuingia katika ndoa wakiwa na umri mdogo. Wakati haya yakijiri, jamii imetakiwa kuacha kufumbia macho tatizo hilo na badala yake kuchukua hatua, ikiwa ni pamoja na kuripoti vitendo hivyo katika mamlaka zinazohusika. Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Mwanza ametoa wito huo akisema baadhi ya familia zimekuwa na tabia ya kuwaozesha watoto wao kwa siri, jambo ambalo ni kinyume cha sheria.
Tatizo hili ni kubwa na kama linavyoelezwa katika taarifa mbalimbali za serikali na wadau, imeathiri sana mikoa ya kanda ya magharibi mwa Tanzania, lakini na kaskazini. Kwa hiyo changamoto hii ni kubwa, lakini vile vile na mikoa ile ya kusini. Nchi yetu inatajwa kama ni nchi ya tatu kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa tatizo hili. Ziko nchi ambazo tayari angalau zimepiga hatua kidogo, japo hata sisi hali ya sasa si kama ilivyokuwa ya zamani, kwamba kuna juhudi, jitihada zimefanyika katika kuhakikisha tatizo hili kwamba linapungua kwa hapa nchini. Na shida kubwa ambayo inakuwa inachangia sana na kuhakikisha kwamba ndoa hizi zinatokea ni pamoja na masuala ya kiutamaduni, mila na desturi. Kwa mila na desturi na tamaduni mbalimbali za baadhi ya makabila, imekuwa sasa ni utamaduni ambao wamekuwa wakirithishana ili kuendeleza jambo hili. Kwa hiyo sasa kwa kizazi kipya ambacho kinakuwepo kwa sasa hivi kinakuwa kinarithi kwa kizazi cha zamani ambacho kimekuwa kikikuzwa nacho. Kwa hiyo inaonekana kama ni jambo zuri, ni jambo la heri, lakini kwa kweli jambo hili lina athari nyingi sana kwa watoto wenyewe ambao wanakuwa wanaolewa hususan chini ya umri wa miaka 18. Kushindwa kuhimili changamoto zile za nani za afya ya uzazi, kwa sababu wanakuwa na miili ambayo bado haijafikia hatua hiyo ya kuweza kuzaa hao watoto, hususan kwa wanawake. Na wengi ni wasichana wadogo miaka 14, 15, kwa hiyo miili inakuwa haijakomaa vya kutosha kwa ajili ya kuweza kuchukua jukumu lile la uzazi kwa maana ya kujifungua. Lakini ni matatizo vile vile ya kisaikolojia, kwa sababu mtu akishakuwa mzazi au akishakuwa mume au mke, maanake anaingia kwenye majukumu ya kijamii. Sasa hii bado akili yake haijawa vya kutosha sana ili kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha hayo ya kijamii. Kwa hiyo nitoe tu wito kwamba jamii yote, wadau mbalimbali, tuendelee kuona kwamba tatizo hili bado lipo. Na taarifa zitolewe kwa ndoa zozote za namna hii, ndoa za watoto zitolewe. Lakini taarifa zitolewe vile vile kwenye serikali za mitaa na serikali za vijiji. Inawezekana nao wako hapo, lakini labda hilo jambo limefanyika kwa siri nyumbani kwa mtu. Basi taarifa zifikishwe, lakini zitafanyiwa kazi kama nilivyosema kwa usiri, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunawanusuru watoto wetu na kuandaa kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Mkufunzi na mwandishi wa habari nguli nchini Bwana Neville Meena amesema ndoa za utotoni zinakwamisha ndoto za watoto, akisisitiza kuwa ni muhimu sasa kwa waandishi wa habari kutumia ujuzi wanaopata katika mafunzo ili kuripoti habari zinazohusu ndoa za utotoni.
Na sisi tuna wajibu kama waandishi wa habari wa kuelimisha umma. Kuelimisha umma kwanza kuhusiana na ubaya wa hali yenyewe. Katika hali ya kawaida mtoto ana haki zake za kikatiba, za kisheria, lakini za kijamii. Tumelelewa sisi kama watoto, tumepewa majukumu ya kitoto, tukakuzwa, tukasoma, tukawa watu wazima. Hakuna mtu aliyeruka stage, ngazi, aliyeruka ngazi kwamba alikuwa mtoto afu kajikuta mtu mzima. Hapana. Ikitokea hivyo ndio wanasema mtoto wa maajabu. Ukizaliwa siku ya kwanza, ya pili ukazungumza, utasema hapana, huyu mtoto ni wa maajabu. Unakuwa sio mtoto wa kawaida. Kwa hiyo watoto ili wafikie katika kuwa na taifa zuri la kesho na kesho kutwa, lazima watoto wapitie katika ngazi zote. Kwa hiyo haki ya mtoto kufanya mambo ya kitoto, hata kucheza ni haki yake. Ndio maana tunacheza, kupewa elimu na vitu kama hivyo. Sasa kunapotokea katika jamii ambayo mtoto anapewa majukumu ya kutunza familia, kuingizwa kwenye ndoa, kuna matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na taifa kesho. Hata waandishi wa habari tutapata wapi? Hata watu watakaofanya kazi katika sehemu nyingine. Maana mtoto atakuwa hajakaa sawa, ameingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa akiingia anabeba majukumu makubwa ambayo hakustahili. Kwa hiyo sisi kama waandishi wa habari tunakutana hapa, tutaelimishana, tutawezeshana kwa maana kupeana elimu na rejea mbalimbali, ili baada ya hapo tuweze kuandika vizuri, Umma uelewe kwamba kwanza tuna tatizo hili, pili athari zake, tatu tuchukue hatua.
Wakiwa jijini Mwanza katika warsha ya kuwajengea uwezo wanahabari wa vyombo mbalimbali vya habari nchini iliyoandaliwa na Upendo Media Network kupitia mradi wa makao makuu ya KKKT, baadhi ya wanahabari hao wameeleza matarajio yao.
Mi naitwa Malik Shahrani wa Zanzibar Cable TV. Tunajua kwamba kuna mambo mengi tumeambiwa mila, desturi, wakati mwingine hata kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea kwamba kuwepo kwa athari za hizi mimba za utotoni. Sasa sisi kama wanahabari, nia hasa na madhumuni ya kupewa mafunzo haya ama lengo kuu ni kwenda kuandika hizi habari ambazo zinahusiana na watoto, hususan mimba za utotoni. Tunajua haya mambo ambayo yanafanyika huko kwenye jamii. Kwa hivyo tunapokwenda kuandika sisi tunaenda kuandika habari kwa undani wake, kwa maana baada ya kwamba kuipata hii taaluma tutazifanyia uchunguzi wa kina kuhusiana na yale matukio ambayo yanatokea, na lengo na madhumuni ni kwamba kuondosha kabisa.
Jina langu ni Francisca Emmanuel, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Habari Leo, natokea Dar es Salaam. Katika mafunzo haya ya ndoa za utotoni tunategemea, au kwa upande wangu ninategemea kujifunza mambo mengi yanayohusu ndoa za utotoni. Kwanza ni kujifunza kuhusiana na uandishi wa habari za uchunguzi kuhusiana na ndoa za utotoni, kwa sababu tumeona hili ni tatizo ambalo si la Tanzania peke yake bali ni la dunia kwa ujumla. Lakini kwa kulisemea kama waandishi wa habari, tutakuwa na fursa ya kuifanya jamii ibadilike kutoka katika uelewa wao wa sasa hivi ya kuhodhi mamlaka kwamba ana uhuru na mtoto. Wakati huo anasahau kwamba mtoto ni mali ya Mungu kama tulivyoambiwa na Baba Askofu. Kwa hivyo sasa, kwa kutumia kalamu zetu, sauti zetu, tuna uwezo wa kuibadilisha jamii, ya kuifanya kuwa na uelewa mpana kuhusiana na vitendo viovu vya kuachana ndoa za utotoni na kuwaacha sasa watoto wawe huru dhidi ya mamlaka yao, wawe na haki zao za kimsingi kwa maana ya kuweza kupata fursa ya elimu, lakini kupata fursa mbalimbali ambazo kwa kuwaingiza kwenye ndoa za utotoni wanakuwa wamezikwepa.
Kutokea hapa jijini Mwanza, jina langu ni